Bana, siku 5 zilizopita kupitia ukurasa wa Instagram wa producer Zest aliposti screenshot ya Insta story ya msanii Rayvanny wakati akiwa anajibishana na msanii mwenzake Harmonize. Hiyo screenshot ya Rayvanny of course ilikuwa ni kijembe kwenda kwa msanii Harmonize. Aliandika kwamba you paying Wasafi milioni 600 umelia kwenye media zote mzee. In case you don't know, I paid Wasafi 1.3 billion. Ukihisi naongeza sifuri, fuatilia au nenda Basata ukaulize na umeona nimeongea wapi. Maana is nothing to me. Kikubwa heshima ndio kitu ninachokithamini. Ukiona siku nimeongea ujue nimekosewa heshima to the maximum. Kaandika vitu kaizo mkali Rayvanny. Sasa hiyo screenshot producer Zest kaiposti katika ukurasa wake wa Instagram na kusindikiza na caption ambayo inasomeka kama dogo kalipa 1.3 billion kuondoka Wasafi, lakini anashindwa kunilipa hata 50,000 ya kazi zote nilizowahi kumrekodia. Kuna namna producers tunatakiwa kujitazama, tunasindikiza sana watu kwenye utajiri. Sasa naona ni muda sahihi wa kufuatilia haki zangu zote 2023. Nataka malipo ya ngoma zote nilizowahi kutengeneza, maana mpaka sasa pesa zinaingia kupitia kazi nilizowahi kuzifanya na sioni kitu. Huo ndio ujumbe wa producer Zest. Sasa leo kupitia trending za MiniTalk tupo na mkali producer Zest, na leo anatolea ufafanuzi hii post yake kwa sababu mashabiki wengi sana wametaka kujua ni vipi wakati wanafanya kazi mikataba ilikuwaje na ni kitu gani ambacho kimeweza kumfanya mpaka producer Zest kuweza kudai haki yake mwaka huu na sio miaka mingine ya nyuma. Huyu hapa producer Zest anafunguka kuhusiana na hilo.
Yeah, of course malalamiko yangu mimi hapa ni yako wazi na yanaonekana na tija kabisa kwenye tasnia yetu, kwa sababu kitu ninachokiongea mimi hapa kinakwenda kukomboa producers wote katika nchi hii. Umeshaelewa? Ingawa kwa asilimia kubwa watu wanasema producers hatuna umoja, hatuna nini, lakini ukweli ni kwamba swala letu hili kwa sasa hivi lilipofikia wala halihitaji umoja, bali linahitaji tu kuwekwa wazi na kila mtu kujua kabisa kwamba haki yake iko sehemu gani, kwa sababu hata tukienda katika uhalisia, mziki unauzwa katika all digital platforms zote. Hata msanii leo hii aje studio aje kurekodi, hata akupe hela, bado ile hela inakuwa haitoshi, bado ile hela kisheria ile hela inakuwa sio hela ya kusema kwamba mtu atanunua haki zako za kazi zako azitumie milele. Producer bado anakuwa na haki yake kwenye umiliki wa beat maisha yote, kwa sababu beat inakuwa ni mali ya producer daima zote kwenye maisha yote ya mziki. Sasa malalamiko yangu mimi hapa kiufupi ni yako wazi na yanaeleweka kabisa, umeelewa? Na biashara ya mziki kwa sasa hivi iko wazi, hata ukienda kwenye all nani kwenye digital platform zote hawa distributors wameweka wazi kabisa. Wameweka wazi malipo ya kila mtu, na kila mtu ana mgao wake katika kazi ya sanaa. Labda msanii leo anatoa wimbo, kila mtu ana mgao wake na anatakiwa kusaini ili aweze kupata mgao wake. Producer ana mgao wake, msanii ana mgao wake, waandishi pia wana mgao wao, umeelewa? Lakini kumekuwa na janja janja hapa katikati ya hii biashara yetu. Kuna janja janja, watu wanasaini, wasanii wenyewe wanasaini hadi sehemu ambayo ya kupokea pesa producer, kitu ambacho kinakuwa hakipendezi kabisa kwenye jamii, yani hakifurahishi, yani ni utapeli ambao uko wazi wazi. Kwa malalamiko yangu mimi nayapeleka kwa Rayvanny kwamba mimi sipati malipo yangu kwa sababu wao wamesaini sehemu yangu mimi hapa ya kupata pesa zangu, yani kwa pesa, haki zangu kuzipata zinaingia kwao wao. Kwa nini ingie kwao wao? Kwa hiyo ukienda kuliangalia kiundani kabisa limekaa kitapeli. Kwa hiyo tukienda katika uhalisia, Rayvanny ametoka Wasafi, ameanzisha lebo yake inaitwa Next Level. Means kwamba amelipa Wasafi 1.3 billion ili aweze kupata umiliki wa kazi zote ambazo alizokuwa anazifanya chini ya Wasafi. Sasa humo ndani ya hizo kazi ambazo alizokuwa anafanya chini ya Wasafi, umeelewa? Kuna product zangu ambazo ziko mle, kuna beats ambazo ziko mle. Ina maana tayari Wasafi wameuza haki yangu mimi hapa bila kuwasiliana na mimi hapa, wamemuuzia Rayvanny. Ambacho ni kitu ambacho si, yani kimeenda kiunprofessional, sio kiprofessional. Yani unataka kukubaliana na mtu lazima ujadiliane na wale watu ambao waliohusika pia kufanya ile kazi ambayo wewe unaiona ambayo imetengeneza content katika YouTube ya msanii, kwenye digital platform zote, umeshaelewa? Kwa hiyo haki yangu mimi hapa nayoililia hapa ni kwamba mimi hapa ndio nasimama pale pale kwamba mimi sijalipwa, umeshaelewa? Sijalipwa na mpaka sasa hivi malipo yangu hayaji kwangu mimi hapa. Wakati haya malipo nilikuwa natakiwa niwe nayapata kwa kazi zote, kwa sababu kazi bado zinaendelea kuuza na watu wanazidi kuingiza pesa, lakini sisi wengine hazitufikii. Yes, kitu kama hicho hapa ndo malalamiko yangu makuu yako hivyo.